Mpotoshe taarifa zenu. Kama kuna changamoto huko, lazima ushauri kitu ambacho chama kinaweza kikachukua maamuzi. Tunakuwaga na changamoto ya vijana wengi. Mwiswero, umefanya jambo kubwa sana. Nikiri wazi, viongozi wengine mpo hapa, igeni jambo hili. Mimi napataga tabu, unajikuta unapata vijana, unapata mwenyekiti ambaye yeye majukumu alishayatelekeza muda, hajui hata na vijana wangapi kwenye kata yake. Tutakuwa hatuwatendei haki ya vijana. Tungerudi kila mtu afanye majukumu yake, wilaya hii ingekuwa ni wilaya ya kitofauti sana. Tungerudi kila mtu asimame kwenye nafasi yake kama kiongozi, lazima tungekuwa na vijana ambao tuna uwezo wa kufanya maamuzi. Tusipofanya maamuzi sisi, UWT watakuja tufanyie maamuzi, jumuiya ya wazazi itakuja tufanyie maamuzi, kwa sababu sisi tumeshindwa kusimama kwenye nafasi yetu. Viva vijana, viva! Viva! Nikiri wazi kwamba nilipoambiwa kambi hili ilikuwa ni ghafla sana, nikamwambia siwezi kuzuia, hata kama halijafuata protocol, waache waende kambi. Hatutengenezi watu ambao ni wanafiki, tunatengeneza watu ambao watasema kwa kata ya Kyimo, mkimsimamisha Mwaiswero vijana tutakuwa na shughuli kubwa, mkimsimamisha Subi vijana hatutakuwa na shughuli kubwa. Msimame kwenye nafasi hiyo, chama kinawategemea sana. Lakini nasema hili kwa ujumla, ninawachukia sana vijana wa wilaya hii ambao wanawatukana viongozi wetu mitandaoni, ambao wanawatukana wana CCM mitandaoni. Sio jukumu letu la umoja wa vijana. Hili nasema wazi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya na wote vijana wanaofanya hivyo, mimi kama mwenyekiti ninalaani vikali. Viongozi wetu walichaguliwa, hata kama sio kiongozi ni mwana CCM, lazima tuheshimiane. Mijadala yote inayoendelea tumeiona. Siku itakapofika tutachukua hatua kwa ajili ya hilo, wasija kaona umoja wa vijana ni wabaya. Tumechoka na mijadala ambayo inawabagaza viongozi wetu na wanachama. Sisi majukumu yetu ni kukilinda chama. Wanaofanya hivyo wanakiuka miko ya umoja wa vijana. Sisi umoja wa vijana hatupendezewi na hizo tabia, lakini kwenye hizo tabia zote mbaya vijana hawa sijawaona. Hongereni sana. Wakati utakapofika nitafurahi sana kusikia vijana wenzangu wanaenda kuchukua fomu. Wakati utakapofika ninasikia sana kiu ya sisi vijana kusapotiana. Imeshafika hatua vijana wanaitwa machawa, vijana wanashindwa kusimamia majukumu yao. Sisi tulioandaliwa leo tukatae. Mimi mwenyekiti wenu, kikubwa ambacho nitawapa ni kwamba mpendane. Ya mwisho niyaseme, mimi ninawapongeza sana walioandaa wa vijana, ninawapongeza sana wakufunzi ambao mlikuwa nao hawa vijana. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki wote ambao mlikuwepo kambini. Hii kazi wameifanya, wamejitoa. Kazi ya chama, mtakapokuja mnaitwa, atakapowaita mwenyekiti wenu, atakapowaita kiongozi yeyote, hii kazi huwa hatulipwi, haina malipo, ni ya kujitolea. Kwa tujiandae kwenye hilo, na nyie mmeandaliwa kwa ajili ya kukilinda chama. Sisi tupo hapa mbele, haimaanishi kwamba viongozi wengine huko wa chama hawawezi kuwatumia, hapana. Kwa mjiandae kwenye hilo, utakapoitwa usiseme mimi utanilipa shilingi ngapi.
Niseme jambo moja, tumekuwa waoga wakati mwingine katika kushiriki masuala ya uchaguzi. Mimi niwaombe vijana, Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama Chama cha Mapinduzi kinawahamasisha vijana kuhakikisha kwamba mnagombea nafasi pindi chama kitakapotoa ratiba, kitakapotangaza kwamba sasa ni mchakato wa uchaguzi unapokuanza. Sasa msiogope, chama hiki ni chetu wote, ni cha kwetu sisi, na ninyi ndio wenye chama. CCM oye! Nilipokuwa naongea na mwenyekiti wenu wa umoja wa vijana, nikamuuliza unakwenda Kyimo? Akasema ndiyo, nakwenda Kyimo. Ni jambo gani ambalo unakwenda nalo Kyimo? Akasema lipo jambo kubwa sana muhimu ambalo kimsingi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Rungwe kama ni sehemu ambayo wanatakiwa kujivunia ni pamoja na kufanya kazi chini ya mwenyekiti huyu umoja wa vijana, kwa sababu ni kijana au ni mwenyekiti ambaye amekuwa akitembea katika falsafa, maono na msimamo wake katika kuhakikisha kwamba umoja wa vijana unakuwa imara. Niseme tu vijana, mpeni ushirikiano wa kutosha mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi. Tunaamini umoja wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, kama nilivyotangulia kusema, hauwezi ukaenda bila ushirikiano. Kuweni wamoja, kuweni wenye mshikamano, ili mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kiwe imara kuliko ilivyo. Lakini nilisema jambo la uoga. Tumekuwa na majukwaa mbalimbali, wenzetu wamekuwa na majukwaa mbalimbali, wanayatumia majukwaa hayo kukisema vibaya Chama cha Mapinduzi na serikali. Niwaombe vijana, msiogope.
Mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana ndani ya kata yetu ya Kyimo, ndugu yetu Steven Mwaiswelo, hongera sana. Lakini vile vile nipate kupongeza kamati ya utekelezaji yote ya kata ya Kyimo, hongera sana kwa tukio hili muhimu na kubwa sana ambalo mmelifanya siku ya leo. Hakika leo mmejenga historia kubwa sana ndani ya jimbo letu la Rungwe, ndani ya Chama cha Mapinduzi, katikati ya wilaya yetu ya Rungwe. CCM oye! Lakini vile vile nipate kuwapongeza viongozi wote tulioko hapa, lakini na viongozi wote mliotoka kata zingine, pamoja na sisi tuliofanya leo sherehe iweko hapa. Ninawapongeza sana vijana. Vijana viva, vijana viva! Vijana viva, vijana viva! Kwa kupendeza sana. Jina naitwa Mwalimu Baraka Mwambwiga Mwakilima, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya yetu hii ya Rungwe, nikitokea katika kundi la Umoja wa Vijana. Nini rai yetu sisi kwa vijana? Vijana tunatamani kuwa mfano mzuri wa kuigwa kwa matendo yetu na namna ambavyo tumejitoa kwa ajili ya kutumikia chama chetu cha Mapinduzi. Mimi nimeona jinsi mlivyoonyesha ukakamavu hapa. Ninaona vijana tumekuwa kakamavu, tuko tayari kutumwa, tuko tayari kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi katikati ya mambo makubwa ambayo yapo ndani ya taifa letu la Tanzania. Na huu iwe ni sehemu ya ishara ndani ya wilaya yetu ya Rungwe kwamba vijana tumejipanga vizuri na tutashiriki vizuri katika matukio yote, sio kwa ajili ya uovu, hapana, kwa matukio mazuri kwa ajili ya kuhakikisha amani na usalama ndani ya wilaya yetu ya Rungwe inaimarika sana.
Lakini waliofanikiwa kufuzu mafunzo mpaka leo hii ni watu 17. Kwa vijana 17 ndio vijana ambao wamefuzu na ndio vijana wa itifaki kwa kata yetu ya Kyimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, lazima nitoe taarifa fupi, lakini pia nishukuru kamati yangu ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana kata Kyimo kwa mshikamano na umoja mkubwa tuliouonyesha kuhakikisha kambi hili linakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi hili vijana wa umoja wa CCM kata ya Kyimo wamejichanga wenyewe kwa nguvu zao wenyewe kuhakikisha wanatimiza lengo lao. Kwa tumekaa ndani ya siku 7, wao vijana kwa umoja wao kuungana na umoja wa vijana, viongozi wa kamati ya utekelezaji wamefanikisha shughuli yao mpaka leo hii tunaazimisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wangu wa chama kwa ngazi yangu ya kata ukiongozwa na mwenyekiti wangu Comrade Frackson Mwaitolage, mwenyekiti wa chama kata ya Kyimo. Kwanza yeye ndio kiongozi wetu kwenye kata hii, lakini pia bila kumsahau katibu wangu ambaye ndio mlezi wa jumuiya hii ya Kyimo kwa ushirikiano uliotuonyesha. Leo hii hamjawaona hapa, wako kwenye ziara kwenye matawi kwa ajili ya kuhamasisha chama. Mnajua sasa hivi ni shughuli za uchaguzi, kwa hiyo chama tuko kazini na sisi hatujalala. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu wa chama kwa mshikamano mkubwa ambao tunauonyesha sisi kama viongozi. Mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ninakuhakikishia mwenyekiti kwamba sisi kama chama kata ya Kyimo tuko imara sana, na kwa kuhakikishia hilo mwenyekiti, uchaguzi wa serikali ya mitaa tumeshinda kwa